Sawa, kuna wengine wako nje, wengine wako nje.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe Yesu. Tunamshukuru Mungu siku ya leo kwa neema yake na fadhili zake.
Enda pale.
Tunasema ni asante kwa hiyo wiki ambayo ametupa mpaka leo tumefika. Tunashukuru. Kwa majina ni Teacher Esther Osodo. Nashukuru Mungu kwa zawadi ya uzima ambayo amenipa siku ya leo. Nazidi kumwabudu na kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Mbeleni watoto wa Sunday School ambao wako tayari kuwapatia presentations ambazo wako nazo. Bwana Yesu asifiwe. So, taimba wimbo moja kwanza kabla hawajaleta memory verse. Sawa, Bwana Yesu asifiwe.
Na hiyo songesha hapo mbele. Ndio mtoto apige.
Tutaita watoto wale wako na memory verse wakuje. Kuja.
Praise God. Praise God once more. My name is Tamara William and I have a memory verse from the book of Proverbs chapter 12 verse 22 says, "The Lord hates lying lips, but he delights in people who are truth." Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of First Thessalonians chapter 5 verse 18. It says, "Give thanks in all circumstances, for this is God's will in Christ Jesus." Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Matthew 7:7. It says, "Ask and shall be given unto you. Seek and you shall find. Knock and the door will be opened unto you."
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Luke 7:4. It says, "Don't just remind us
Luke chapter 10 verse 9. It says, honest people are safe and secure, but the dishonest will be cursed.
Amen. So tulisema memory verse yetu ya leo ni gani? Yohana mlango Yohana
Yohana mlango wa 17 mstari wa 10
unasema.
Walio wangu ni wako na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao.
Bwana Yesu asifiwe. Leo tumesoma kitabu cha Yohana 17 mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. So tuko na wimbo moja ambayo tutaimba then tuombewe. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu.
Pigeni Yesu makofi. Wimbo wetu ya mwisho. Wimbo wetu ya mwisho. Aya e, aya e. The King of Glory. Aya e, aya e, aya e. The King of Kings.
Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja tu. Tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja tu.
Bwana Yesu asifiwe. Pigeni Mungu wetu makofi.
Haya, tunaomba watoto. Leo njoo, leo. Tunaomba. Tunaomba. Haya, tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, Bwana wa majeshi, Mungu uliye mtakatifu, twakutukuza Baba, tunakusifu. Asante kwa wema wako Bwana kwa ajili ya watoto hawa wadogo uliowapatia afya njema Baba, ukawavuta waje mbele zako tukiwa katika ibada hii e Bwana. Wakakaa chini Bwana, ukiwafundisha kupitia kwa walimu neno lako Baba takatifu, ili ijenge tabia nzuri ndani yao, wapate kukujua Mungu uliye hai, ukapate kubariki maisha yao e Bwana Mungu, tunakushukuru. Na sasa e Bwana, walichofundishwa Bwana ukachore katika roho zao na akili zao na kalamu ya chuma isifutike kamwe Bwana, ipate kuwasaidia wakati wanacheza, wakiwa shuleni, wakiwa ndani ya nyumba za baba yao na mama yao. E Bwana, wapate kuwa baraka mbele za watu wote na mbele zako Mungu wetu na Baba yetu. Twazidi kuomba kwamba wape afya njema Mungu wetu, wasikose chakula. Bariki wazazi wao Bwana kwa ajili yao Mungu wetu, anapoondoka wazazi kwenda kutafuta chakula Bwana, wasirudi mkono mtupu, upate kuwaletea chakula Bwana Mungu wetu na Baba yetu. Hatutaki kusahau walimu wanaowafundisha Baba, kawajaze neno lenye uzima, Kabariki kazi ya kufanya kazi ya mbinguni, Mungu wetu na Baba yetu, wajisikie furaha ya kutumikia kwa ajili ya watoto wetu. E Bwana, tumeomba hayo kupitia kwa Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu.
Wewe wacha ni kusukumana wewe, mbona unatuma mwenzako hivyo? Wewe wacha kusukuma.